Bana, mambo vipi? Anko G hapa. Leo niko katika mji kasoro bahari, wanasema wenyewe Morogoro. Lakini tumepata wasaa kukutana na mwandishi mwenzetu ama ripota wa Simamia TV hapa Morogoro. Inawezekana hujai kuona combination kama hii. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Sasa leo mtu tatu tuko hapa tunapiga story mbili tatu kuhusiana na mazingira ya hapa Morogoro. Musa, mambo vipi?
Safi, si kwema kabisa.
Fresh kama kawa.
Sina safari, mmefika salama.
Tulishafika hapa, tuna enjoy, tunakula upepo kutoka kwenye milima ya Uluguru.
Upepo wa bahari. Nasema bahari ipo mbali.
Iko mbali kidogo, ila milima ya Uluguru ipo karibu.
Ndio.
Hapa tuko Msamvu. Nyuma yetu kidogo huku ndo stendi ya Msamvu. Kaona tukutanie hapa tupige story mbili tatu. Hebu tuambie mazingira ya Morogoro vipi?
Ukweli mazingira ya Morogoro ni mazuri. Tunafanya kazi, tunafurahi mazingira, viongozi wetu wapo vizuri. Tunaendelea kufanya kazi aise. Tunaisupport serikali yetu kuendelea kuwafikishia maendeleo wananchi. Sababu na sisi ndio watu wa taarifa za maendeleo kuwafikishia wananchi. Wananchi wanatuangalia sisi tunafanya nini?
Kuna watu ambao wanajiuliza Simamia TV, mbona tunaona kuna ripoti ambazo zinaruka kutokea Morogoro, wanafanyaje fanyaje mpaka kuzipata? Sasa leo waambie tunazipataje?
Hiyo ni siri ya kambi.
Ehe.
Kuzipata taarifa ni siri ya kambi, ila kuna muda mwingine taarifa zinakuwa ni rahisi kuzipata.
Ndio
Mwananchi anakupigia simu, bwana kuna 1 2 3, na unaenda. Ila wakati mwingine ni siri ya kambi kwa kweli.
siri ya kambi.
Siri ya kambi.
Katika uandishi wa habari, uandishi tuna namna tunachukuliwa na jamii. Labda kwako wewe kwa upande wa hapa Morogoro, tangu umeanza kuripotia Simamia TV, watu wanakuchukuliaje ama walikupokeaje na mpaka sasa hivi unaishi nao vipi?
Mapokezi ya watu ni mazuri, sio wote lakini.
Yes.
Sababu lazima ifikie sehemu kuna mtu mwingine akuogope. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unanifuatilia? Umeona? Lakini asilimia kubwa ni vizuri kabisa, tunapokelewa vizuri, tunafanya kazi vizuri. Watu wanafurahia kazi ambazo tunazifanya, watu wakiona kitu kimeenda wanafurahia uwepo wetu. Na kazi uzuri, kazi zinaenda.
Yes.
Sababu kikubwa zaidi ni kushindana. Sababu hili soko ni kushindana. Naangalia upande gani niende, upande gani nisiende.
Kweli.
Upande huku ukienda, unajua nikienda kutapata taarifa nzuri ambapo nitawasaidia wananchi kusaidiwa. Sababu muda mwingine sisi ni daraja kati ya serikali na wananchi.
Katikati.
Kwa hiyo inatakiwa sisi tukae katikati, tuangalie twende hivi au twende hivi. Kuna wakati inatubidi tutumie nguvu zetu wenyewe kama waandishi ili kuwasaidia wananchi, lakini pia kuifanya serikali iwe salama.
Ndio. Sawa sawa. Mimi nilikuwa na muda kidogo sijafika hapa kwenye mji wa Morogoro, lakini nimeshuhudia maendeleo makubwa, nimeona mji unatanuka. Imefikia kipindi sehemu nyingi naona kuna hata taa nyingi za kuongozea magari tofauti na kipindi cha nyuma. Naona pia magari yanakuwa ni mengi mpaka nyakati za usiku pia. Naona kama sasa Morogoro inaenda kuikaribia Dar.
Morogoro tuna mpango wa kuwa jiji. Mpango upo na tayari manispaa ya Morogoro washaanza michakato tayari kuifanya Morogoro iwe jiji. Kwa hiyo lazima ipendezeshe Morogoro ili ifikie hadhi ya kuwa jiji.
Kuna mtu ambaye yuko nje na Morogoro. Alishawahi kufika Morogoro labda kipindi cha nyuma, ametoka leo jana, labda kuna vitu gani ambavyo havijui. Pia kwa yule ambaye hajawahi kufika Morogoro, vitu gani ambavyo viko hapa ambavyo ni amazing, ambavyo of course mtu akiviona anasema wow.
Ukizungumzia Morogoro unazungumzia historia kubwa sana ya nchi na ni mkoa ambao ni kimkakati kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kuna vitu vingi sana vya kihistoria katika mkoa wa Morogoro. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinawavutia ni milima ya Uluguru.
Milima ya Uluguru.
Milima ya Uluguru.
Kwa mtu akiiona anasema wow.
Sababu milima ya Uluguru ina historia kubwa sana kwenye taifa hili.
Ndio.
Lakini pia kuna masuala mengi sana yamejificha kule juu. Watalii mbalimbali wanaenda kule juu kwa ajili ya kutalii. Kuna vitu vingi sana huko juu milimani. Kwa maana watu wengi wanakitamani, wanatamani hata kufika Morogoro. Maana pia hata Mheshimiwa Rais aliwahi kuizungumzia milima ya Uluguru.
Okay. Bwana Musa, mimi nikushukuru sana. Na mimi tukiendelea kupiga story hatuwezi kumaliza. Kuna mengi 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 ambayo pengine inawezekana bado hatujazungumza mpaka sasa hivi. Tukisema tunazungumza basi tunaweza tukakesha. Lakini moja kati ya kitu ambacho mimi nimefurahi ni kukutana na wewe, kwa sababu siku zote tunawasiliana kwa simu kwa simu kwa simu, lakini leo tumepata wasaa wa kukutana. Yaani tunaweza tukasema sasa mwaka tunaumaliza vizuri. Yes. Tunamaliza mwaka hivyo, na sisi 2023 tunasema Simamia ni tamu. Na kweli unaona ni tamu. Waandishi tumejipanga kukuletea kila ambacho wewe unastahili. Tokea hapa katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Bwana ulikuwa na, yani sisi wote ni waandishi.
Waandishi.
Sisi Waandishi.
Tunatoa taarifa kwa wananchi.
Sasa tunafungaje kipindi?
Kipindi. Tunaagana.
Tufungie kipindi sasa.
Tunaagana.
Tufungie. Nyuma ya kamera alikuwa hapo Mwafrika.
Bwana, karibuni Morogoro. Morogoro pazuri sana. Panafurahisha, pana kila kitu, pana watu wakarimu sana Morogoro.
Hivi tangu umeanza kazi labda Mwafrika shai kukaa nyuma ya kamera akakushoot?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Shukrani sana.